Barabara isaandaliwa, isatengenezwa ya kupita Nkobo, ya kupita wapi, iende iende mpaka ikufikishe nyumbani kwako. Anyway, angalia hii video bwana. Kenya is a no go zone. Kenya. Hey, yani nimecheka, nimecheka kwa yale yenye Wakenya wamefanya. Kwanza angalia hii yenye Raila analia. Raila analia machozi yenyewe.
Raila Amolo Odinga to come with a lot of optimism, whereby we were supposed to get what? To get the victory. I understand English, and I want to say it. Now what we are saying is this. Since Raila has not enabled to become a youth chairperson, we want Raila Amolo Odinga back in Kenya. Raila has got somewhere called home, and home is here in Kenya, and the main home is Kondele. We want Raila Amolo to come back so that he may go to be in the ballot 2027. Raila will be the president of Kenya 2027. Ruto must prepare now to go home. We need only Raila.
Mimi naitwa Evans Okech hapa Kondele. Nasema chenye Ruto ametufanyia, hatujaridhika na Ruto. Ruto alikuwa ametega baba mtego, lakini baba ametoka kwa hiyo mtego. Nashukuru.
Nataka kuambia Ruto, Ruto, you are the first person kutuuza. Nilikuwa nini nasema hivi, you are the first person kuchukua jina Raila Amolo Odinga na upeleke AU. Alafu saa hizi kitu yenye tulianza kuongojea saa 12 asubuhi mpaka saa hii ati sijui yule jamaa anaitwa sijui Yusuf ametushinda. Kwa nini Ruto? You are the first person kutuuza bwana. Coming election 2027, baba, we need you in the ballot. Lazima ukue kwa ballot. Sisi kama mayouth, kama maGen Z, sisi kama mayouth wa Kondele Flyover tuko very strong na tunakuongoja baba, kuja usiwe na uoga. Ruto lazima aende nyumbani 2027. Yes. Hiyo.
Baba Mzee Raila Amolo Odinga, mimi nataka kuambia hivi jamani, anyway, mimi sitaki kucheka. Nimeangalia kwanza ile kitu imenistua mimi kabisa. Angalia hawa watu wenye wako sijui ni Kondele hapa kwa kina Raila. Angalia hii video kwanza uweze kuona hiyo reaction yenye hawa watu wameweza kutoa. Yaani hiyo kitu ndio imeweza kustua mimi. Yaani kitu chenye wamemwambia hakuna shida. Raila mzee baba, uko na kwenu na uko kwenu ndio ukuje hapa kwetu, na ukija hapa nyumbani hey, yule mtu mwenye ataenda kupata tabu ama shida problem ni Ruto. Kiukweli nawaambia Ruto ndiye ataenda kupata shida tena problem, ile impact yote ya kuanguka kwa Raila Amolo Odinga Ruto ataenda kubeba. Ndio manake hata Ruto alikuwa anajua the moment huyu mzee ataanguka kutoka AU hatapata amani, amani hakuna. Ndio manake na yeye alikuwa anasukuma, anajaribu hata kama ameambiwa, hata kama onga alitoa, lakini sijui ameambiwa hata ongo, amejaribu sana, lakini ameanguka, ameanguka. Sasa hawa Wajaluo, sikiliza vile wamemwambia baba, wamemwambia wewe rudi nyumbani, na ukirudi nyumbani ukuchi kunyamaza, 2027 uko kwa debe, tukupatie kura yote mpaka ile ya AU yenye hukupata, sisi tutakupatia. That is why mimi nawaambia yule mtu mwenye anaenda ku experience the impact ya kuanguka kwa Raila Amolo Odinga kutoka AU ni Ruto. That is why ukiangalia hata katika mtandao wa Twitter kuna mambo mengi ambayo watu wameweza kuongea hapo. Ukiangalia hapa kuna huyu mwingine amemwambia the bread of Gen Zs in action. Manake ukikumbuka Raila ndiye alikuja wakati Gen Zs walikuwa wana demonstrate wakaingia mpaka parliament, yani walikuwa wamepaki kidogo kumung'oa Ruto mamlakani, lakini mwenye ali confuse everything si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Ndio manake ukiangalia wa Kenya, sometimes jaribu kuangalia reaction za watu venye zinakaa. Amolo Odinga Ni mtu wetu sisi kama Wakenya, na angepata hiyo kiti tungefurahikia, tu celebrate, tuseme na sisi Mkenya wetu ndiye anasimamia AU. Lakini sasa kinyume yake, kuanguka kwake, kuna watu ambao wamelia, lakini wengi wamefurahi mpaka wanamwambia we usijali, hiyo ni ile damu ya Gen Z ambayo ulisababisha mpaka ikamwawa inafanya kazi. That's why wanamwambia the blood of Gen Zs, innocent Gen Zs is in action. Angalia, mwingine akawaambia hivyo, akasema hivi hapa, anaandika anasema Ruto, yani Raila Odinga lost at home, away and far away. Yani eti wewe Raila Odinga unapoteza nyumbani, unapoteza mbali na unapoteza mbali kabisa. Hey, ulirowa na nani? Huyu jamaa labda alirowa. Yani ndio huyu jamaa anamaanisha, si maneno yangu. Anasema umepoteza nyumbani, hujapata. Ukapoteza mbali, hukupata. Na umepoteza mbali kabisa. Sasa ina maana hata ukienda Hague bado utapoteza. We jameni, ukiwa Kenya, Kenya is a no go zone. Sikia, mwingine akaandika akasema hivi, angalia na kuwekea hapa uangalie. Akaandika, "For the first time Ruto has lost election." Yaani ni kama sasa ukiangalia Wakenya wengine vile wanakiweka, wanasema kuenda kupigiwa kura wa Raila Odinga kulikuwa ni kupigiwa kura kwa Ruto. That is why huyu jamaa anaandika anasema for the first time Ruto ame fail in election. Manake Ruto si mtu wa kufail, lakini hii imemwangusha. Nisikilize nikwambie, ni kwa nini huyu jamaa anaandika akisema for the first time Ruto has lost election. Ni kwa sababu Ruto alikuwa ameonekana kusukuma sana ushindi wa Raila Amolo Odinga, na alikuwa on toes, alikuwa mstari wa mbele wa kusukuma ili Raila aweze kupata hiki kiti. Sasa kufail kwa Raila ni kufail kwa Ruto, na hili si Wakenya peke yake tunaliona, hata Ruto anajua, na anajua kiukweli kufail kwa Raila ni kufail kwake. Yes, manake anajua chenye ana expect kuanzia sasa hivi maandamano yaanze kuongezeka. Tayari yashatangazwa maandamano yaanze Nairobi, si ya kuandamana kumfukuza Ruto, yani ya kumfukuza Raila ama ya kumkaribisha, bali ni ya kumfukuza Kasongo. Hivyo ndivyo imeandikwa, maandamano ianze rasmi. Hehe. Na mtetezi wa Ruto for the short time being alikuwa ni Raila, lakini sasa Raila amebwawa, akitoka kule anarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, mtu mwenye amezoea siasa siasa hakuji kukaa. Let me tell you the truth. Huyu jamaa hakuji kukaa, lazima atakuja akose kazi ya kufanya. Akikosa kazi ya kufanya, kazi yenye atapata nzuri ni ya kupishana na Ruto, maana yule mtu ni mtu wa kupishana tu, hawezi kosa kupishana. So hata Ruto alikuwa anajua hili. William Ruto knew this. That is why alikuwa na kampeni na kusukuma sana ili huyu jamaa aweze kuenda mbele. Ni heri aende mbele kuliko arudi nyuma kunisumbua. He, sikiliza. William Samoei Ruto, barabara ishaandaliwa, ishatengenezwa ya kupita Nkubu, ya kupita wapi, iende iende mpaka ikufikishe nyumbani kwako. Anyway, angalia hii video bwana. Kenya is a no go zone. Kenya. Hey, yani nimecheka, nimecheka kwa yale yenye Wakenya wamefanya. Kwanza angalia hii yenye Raila analia. Raila analia machozi yenyewe. We, haya. Kama hujasubscribe fanya hivyo jameni. Mimi wacha niende. Sitaki kuongea ya Raila kabisa. Manake naweza nikacheka mpaka watu mkasema huyu jamaa amekuwa chizi. Subscribe bwana. Raila wacha tumkaribishe tu nyumbani. Si nyumbani ni nyumbani bwana. Hata Waswahili wanasema East and West home is the best. Hayo ni Waswahili. Eh, hao wenye wanasema hivyo. Mwenda tezi na humo marejeo ni ngamani. Ruto, Rudi nyumbani. Raila, rudi nyumbani. Kila mtu mwenye alifunganya virago vyake na akaenda huko, rudi. Home is the best.